Kwa force account milioni 78. Na kila kitu cha kwako, alafu naomba milioni 78 ya nini? Kwa hiyo utakuta majengo yote gharama iko juu. Inakuwa kama sio force account. Sawa kwamba umetumia tu contractor. Sawa. Mikataba ilivyoanza imeanza vibaya. Si ukiangalia kule nyuma CAG amesema maauditor kuhusika. Lakini ukija huko mbele tena hata kwenye ununuzi wa materials wenyewe nao hakwenda vizuri. Kwa mfano, unaenda kununua frame za mlango Dar es Salaam. Frame moja zaidi ya 300,000 na kitu. Hujawahi kuona frame inauzwa hivyo. Hata katika hali halisi ya kawaida. Huwezi kumaliza project yako. Na frame unahitaji zaidi ya mia ngapi?
Kwa hiyo aliyoweka hizo frame za 300,000 nani? Ndio huyo mtu wa Rombo huyo.
Asi ndo manunuzi sasa, watu wa manunuzi.
Ah, kwa hiyo ni watu wa manunuzi.
Huyu ana raise needs kwamba inahitajika frame hizi na hizi. Manunuzi ndo wanafanya ya vifaa hivyo. Vinanunuliwa. Kwa hiyo unakuta changamoto nyingine tena imetokea pale. Kwa hiyo utakuta hata vifaa tulikuwa tunanunua tiles hapa. Unakuta
Tulikamata huyo afisa manunuzi, imefikia wapi?
wapo wanaendelea kuhojiwa, ndio inafikiri kama OCD alivyoeleza. Kama ilivyokueleza OCD.
Warudishe tu hela, wakati wanahojiwa warudishe hela,
Lakini pamoja ukiangalia kwa tiles tumenunua, ukiangalia kwenye hata saizi kuzirudisha tunapata shida.
zifanye kazi.
Bei tulionunua sisi wamesema nunua kiwandani Dar es Salaam. Lakini bei yenyewe ni kubwa kushinda hata ya rejareja ya hapa Pasanya Juu.
Ndio.
Sasa hata kuvirudisha tunavirudisha wapi? Kwa sababu hapa wanazikataa, wanasema hata bei ya kiwandani ya rejareja haiko hivyo. Kwa hiyo naona kuna vitu vingi ambavyo vimeingia pale.
Sasa hivyo si mna ushahidi wa moja kwa moja?
Yeah.
Kwa sababu hata kwenda kuwahoji kule kuna watu tunawalipa kwa ajili ya kuwahoji wao. Sawa?
Ndio.
Kwa lengo ilikuwa matumizi yote ambayo yamethibitika sio sahihi. Kama ya kununua frame 300,000, hakuna frame ya 300,000 ya mbao jamani. Hata ukinunua hizi za aluminium hazifiki hicho kiwango. Bei yoyote ya kifaa chochote ambacho imezidi kuliko ile kawaida. Na kwa nini?
Ile market price ile.
Arudishe hizo kwa sababu ilionekana moja kwa moja kwamba kuna upotevu wa fedha. Hii hospitali sio ya kutuchelewesha kiasi hicho, tulitakiwa tuwe tumemaliza mwezi wa 7 mwaka jana. Hakuna sababu.
Yeah.
Kwa hiyo Mheshimiwa TAKUKURU, sijui umekuja lini hapa?
Na mwezi sasa.
Una mwezi. Kwa hiyo bado ni mgeni kiasi, lakini nadhani hali unaiona. Huyo mtu anaendelea kuhojiwa, anahojiwa nini mpaka leo? Mahojiano yalikwishaisha. Arudishe hizo fedha zote zote zilizoleta hizo variation za milango, za hizo frame za milango, za vitasa.
Yeah.
Kulikuwa na kitu kingine. Kulikuwa na kifaa cha tatu ambacho vyote vilileta pamoja na hayo malipo ambayo yanaonekana ni kama malipo hewa fulani hivi. Yote yale ambayo yameleta utata. Wakati wao wanaendelea kumhoji, sio wanamhoji nini mpaka leo, arudishe hizo fedha, kazi ifanyike.
Yeah.
Nataka hii hospitali ikamilike mwezi huu wa pili. Tunapoanza mwezi wa tatu tuwe tunaongea mambo mengine, tuanze kuangalia mapambo, barabara zimekaaje na nini. Hatuna sababu. Jengo moja tulipewa bure.
Yeah.
Haya majengo mengine yote tulijitahidi kusimamia kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo hapa kulikuwa na tatizo, tofali zilikuwa zinachukuliwa bado mbichi, nondo zinaenda kuchukuliwa mahali hata muuzaji anakuambia niliwaambia hizi ndoto nini nondo hazifai, nikawaonyesha zinazofaa, wakang'ang'ania hizo hizo. Sasa mlikuwa mnataka nini? Hizo fedha zirudishwe. Mkifuatilia mtajua hizo fedha zimepelekwa wapi, zimejenga majengo gani. Mkandarasi anayetengeneza tofali mimi nilimkataa, nikamwambia ondoeni huyu mkandarasi. Nimerudi mara ya pili wakasema tumemsimamia. Kuna mtu alikuwa anakaa pale anaangalia tofali zinavyopigwa, zinavyonyeshwa maji. Hakuna. Kukatokea nyufa kwenye kuta, tukaja tena. Siku hiyo siku tunakuja zikapigwa plaster. Unatafuta ufa huupati. Zitakuja kupasuka tu. Kwa sababu kama kuna ufa rangi haizuii, itazuia tu sasa hivi kwenye macho. Kwa hiyo naomba huyo anayehojiwa huyo na wenzake wote ambao walihusishwa tuletewe hiyo taarifa yake, lakini na yeye afanyiwe mahesabu yake, zinazomhusu yeye alipe, wanaohusiana na yeye wote walipe, mafundi waliolipwa ziada warudishe. Ile fedha inatosha kwa hii kazi, kwa sababu ni nchi nzima inafanyika hivyo, sio sisi tu. Sisi hatuwezi kuwa tofauti, hatuna kitu chochote cha tofauti. Hapa sio mahali unachimba unahamisha udongo. Vilima hivi sengine ndio vinatusaidia, vinapunguza. Moramu hapa ni kuchimba tu, wewe unavyochimba unakutana na mawe unakwenda. Rombo ni hivyo hivyo, na kote ni sisi hizi hospitali mbili. Kwa hiyo hata huyo engineer
QS. QS QS.
wa Rombo, huyo aliyekuja kufanya
QS kwa survey.
huyo huyo, hata yeye aunganishwe na hii, kwa sababu hata Rombo ni hivyo hivyo. Kumekuwa na tatizo hili hili, wameanza vizuri sana lakini kumaliza gharama haitoshi mpaka wakafikia kusema waanze kuwachangisha wananchi. Hapana, tutawachangisha wananchi kwa kitu kingine.